Naweza nini dada mimi? Nimeisha.
Hey, wow. Kamdoli mdogo wangu.
Abe dada.
Naendeleaje kipenzi?
Mimi niko poa.
Umeshindaje leo?
Mimi namshukuru Mungu kama unavyoniona mzima.
Oh. Vipi lakini imekuwaje? Si niliacha pesa ukanunua fimbo nyingine, mbona bado uko na hiyo hiyo ya zamani?
Ni kweli, lakini nilijaribu kumuuliza na kaka, aliishia tu kunipokea na kuniambia kuwa hana muda wa kwenda mjini.
He, ina maana ndo alivyokujibu hivyo?
Ndiyo.
Ngoja aje.
Wewe fanya haraka, njoo. Simama hapa. Ehe, nipe habari. Au kama vya viatu vyangu nani? Toka ile ukavaa viatu vyangu.
Sijaviona, sijui viko wapi.
Uliviweka wapi?
Sikumbuki.
Wewe chizi eh? Sogea hapa. Sogea hapa. Kuja. Hili vichwa hili. Wewe ile, wewe msukule. Nione kwanza. Kiatu changu sasa hivi uende ukakishone, nataka nitoke. Yaani hapa usirudi mpaka kiatu changu ukishone huko. Muone misikio yake. Nyanyuka bwana. Wewe, leta mfuko wangu. Yaani hapa usirudi mpaka ushone hivyo viatu. Yaani kama msukule. Mimi nataka nivae kaleta nguo viatu kakata. Si likoje hili? Na usirudi hapa mpaka viatu hivyo vishonwe.
Dada, leo upo? Shikamoo.
Kuwa na ushike ya kwako.
Leo mbona upo hivyo?
Hivi wewe Raimu, unajikuta nani humu ndani?
Kivipi yani?
Yaani pesa nitoe mimi, kutafuta nitafute mimi, alafu matumizi unipangie wewe.
Lakini sijakuelewa mpaka sasa hivi unamaanisha nini?
Una shida gani? Hivi wewe, si nilikupa pesa ukamnunulia kamdoli fimbo? Hiyo pesa umeifanyia nini?
Mira kuna dokta nimempa na kaniambia naileta, mpaka sasa hivi hajaileta.
Sasa sina maneno mengi ya kuongea. Utanunua hiyo fimbo na usipoinunua hapa ndani utakuona pachungu.
Wewe pachungu.
Hem, toka bwana.
Ah, mimi ndo maana sitaki kukaa bwana. Na mama akirudi namwambia.
Bado hujachoka. Yo. Ngoja inyeshe tuone panapovuja. Penda maisha mazuri afu hamna hela.
Ate mdogo wangu. Basi naomba unisuke na mimi. Nywele zangu zimefumuka sana, si unaona? Kama nimetoka kijijini jana, nisuke basi.
Ningekusuka ila ile familia yenu kuanzia wewe wale watoto. Yaani kifupi familia nzima sisuki, sitaki matatizo.
Kwa nini sasa usuke mimi?
Ah, wewe hujui kilichonikuta wewe.
Ulikutwa na nini?
Kuna siku nilikuja pale nikamsuka yule pale Sindi yule. Si wapo wawili mapacha? Eh, yule Sindi yule. Nakuja pale mwenyewe nikaanza kumsuka, nikamuulizaje, Sindi mbona wapo usukage mara kwa mara? Akasemaje? Oh, dada hana hela. Nikamwambia basi nini?
Mimi nitakuwa nakusuka. Akasema sasa dada akiniuliza nimesuka wapi, taambiaje kanisuka dada Ade nini bure, mama asitoke. Akaja, we binti, umepata wapi ruksa ya kumsuka huyu? Nikamwambia si nimemsuka huyu. Nani amekwambia umsuke? Nikamwambia nimeamua. Kama hapa kwako utamsuka, kama sio kwako naomba yenyewe miguu yako ondoka. Nikamwambia kwani sina msuka tu dada, kwani kuna ubaya? Ondoka nimekwambia. Ikabidi niache chanuo chini niondoke, ndio kichwa ndio maana familia mimi. Awe.
Nimekumbuka, kumbe ndio maana mimi siku ile ya kwanza nilifika pale nyumbani, yule mama yule bosi wangu yule alimuuliza kwa nini watoto hawajasuka, sijui alimwambia nini, kumbe ni wewe ulikuwa umeenda kuwasuka. Sasa Ade, nisikilize, yule ni mtoto mdogo yule mwenyewe ananijua mimi mziki wangu, yaani yule mimi nikimshika hivi namkunja namkunja kama mtoto mdogo, nampiga teke huyo kwenye goli za Simba. Kwa hiyo yule kwangu wewe usimuogope yule, nisuke.
Kweli?
Yaani kama ile migomba iliyokosa mbolea ile. Kwa hiyo mimi yule kwangu, yeah. Yaani ni kama ngozi tu naishika, naikunja, nakuja nairusha hivi ta. Eh, ndio hivyo dada, mdogo wangu nisuke bwana, nifumue basi.
Nitakusuka ila malizane kwanza wewe uko nyuma.
We Ade. Ade,
geuka nyuma eh.
Shoga yangu mambo.
Poa.
Mzima wewe?
Mimi mzima.
Yaani dada yako wewe asilete pigo za kishoga. Nitamchanganya. Yaani nitambutua yule kiingia hapa kwenye kiganja. Mama kishaisha. Mimi nakwambia. Wewe mwenyewe ukileta pigo za kishoga na kuchanganya umo umo. Sifagilii pigo za Diamond wala za Harmonize. Nafagilia pigo za P Diddy tu. Umesikia? Nakuchanganya wewe. Mwendo wa umu tu, umu tu, umu tu, umu tu. Jana nimekutana naye eti anaanza kuniambia, oh, chupa, sijui domo yako kaa chai, sijui domo yako kaa nini. Nakumaindi na dada yako tawachanganya. Sikia, ukileta shobo na kupiga misumari, ukileta nyaga kupiga za Kichina. Sijui plia wala plio. Hamna plia au plio. Namchanganya hivyo hivyo. Sikia, siogopi dudu la mende. Wote wote nawachanganya. Wewe neng'eneka.
Afu enda kubutua eh.
Yaani umbutue.
Wewe.
Wewe vipi?
Wewe.
Dada, na kitu
gani mdogo wangu?
Pupu.
Pupu ndo nini?
Kuna mkaka ametupa.
Sasa mimi ukinipa huo na ufanyaje?
Nikuishi pia.
Mimi na ufanyaje sasa?
Mweke kwenye maji, akienda tena anawashwa.
Namwekea kwenye maji? Mm. Yaani nikimwekea hii kwenye maji anawashwa?
Mm.
Kwani yani inawashwa kabisa, yani anawashwa?
Eh, ama mtoto kumsaidia.
Kwani mdogo wangu umeongea hapo una akili. Sasa huyu leo mimi nitamkomesha. Kila siku sana tukomesha sisi. Sasa leo atakoma. Na kweli hamna mtu wa kumsaidia mdogo wangu. Gonga kwanza mdogo wangu. Yaani mdogo wangu kumbe una akili. Ah, Mungu ni mwema aisee. Sawa? Nakupenda sana mdogo wangu. Sasa leo yule atatembelea magoti baada ya miguu. Sasa leo kiboko yake nimeshaipata hii huku. Sasa leo atakoma, maji ataitauma. Sawa? Sawa mdogo wangu. Kumbe una akili. Sawa mdogo wangu. Leo atakoma huyu dada. Anajikuta kivuruge. Leo nitacheka mpaka nitakoma. Dada. Mdogo wangu kumbe na ana akili.
Tele pale mambo yanapoonekana hayaendi, ni ajabu sana, naona moyo unahangaika kutafuta majibu. Ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka.
He? Weka mdoli.
Abe.
Kulikoni? Mbona leo unatambaa, imekuwaje? Na fimbo yako iko wapi?
Jana nilikuwa nimelala, sasa naamka sijaiona.
Huioni? Huioni kivipi yani?
Kisheni leo dada atakoma. Leo nimemwekea nini ile upupu? Tawashwa leo. Dada.
Mama yangu wewe, mbona nawashwa mimi?
Dada, we dada, umekuwaje? Dada. Dada, dada unawashwa. Dada, leo umekutana nacho.
Pale nilipoiacha sijaikuta.
Na humu ndani alikuwepo nani?
Alikuwa mama na kaka Laimu.
Kama kawaida ya mtu na mama yake. Yaani mijitu ina roho mbaya kama inatengeneza sumu. Pole mdogo wangu, ngoja nikusaidie. Taratibu.
Ni rahisi Kujawa na lawama tele pale mambo Yanapoonekana hayaendi.
Taratibu, eh? Mbona na roho mbaya sana?
Ni ajabu sana, naona
Ni au ufe warizike au?
Kutafuta majibu. Ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka, japokuwa Mungu
Ah, kaa mdogo wangu. Taratibu, eh? Sasa kamdoli, ngoja nikutafute mdogo wangu, sawa?
Sawa.
Sasa usijali, dada yako nishafika, mna kitakachoharibika. Sawa kipenzi? Eh? Ngoja nitafute fimbo. Sasa sijui naanzia wapi? Nimechoka kwenye mambo yangu, nimechoka. Yaani wananichosha, wananichosha, wananichosha. Nikija nyumbani matatizo, kazini matatizo, yaani eh.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele.
Kama hivyo kulikoni?
Mama, mimi sijui, mimi nimechukua maji naenda zangu kuoga.
Au unataka tete kuanga? Mbona sielewi? Eh?
Mimi sijui maana nawashwa tu.
Sasa maji yamekuwa na shida gani mpaka unawashwa kama hivi?
Mimi sijui mama.
Au hii misabuni unayotumia tumia hii ndio imekudhuru labda?
Labda mama itakuwa.
Wewe mnaacha weupe mshaupata tayari, tena ongeza ongeza kama mikrimu mingine ya nini? Ona sasa unavyowashwa sasa.
Mama kwenye sikio, kwenye sikio. Mama kwenye sikio.
Ah, hii urembo wenu ndio sababisha mnakuwa kama hivi. Ona sasa. Na hii misabuni mnatumia tumia kwenye krimu krimu nataka weupe kama wazungu, mama wenyewe ndo kama haya. Na ukome ndio sikio la huko. Ulikuwa unajui haya? Ona sasa. Eh? Haya maisha ya mpaka lini bwana, utajua mwenyewe huduma ndio chakupa.
We, mama we. Dada. Sasa tunataka nini hapo? Kama chizo nimeona jaja jipya. Na subiri nipone, nitakukomesha wewe.
Dada, umekoma leo dada, na bado. Dada, dada, kazi iendelee.
Fimbo si huko nyuma ya friji. Sasa imefuata nini huku? Mtu na mama yake hawa. Kamdoli mdogo wangu. Fimbo yako hii hapa. Kuwa na amani kipenzi changu, sawa eh?
Sawa.
Dada yako nipo hapa, mna kitakachoharibika, nipo kwa ajili yako, sawa?
Sawa. Asante sana dada.
Sasa mdogo wangu usijali, hamna kitakachoharibika, mimi nipo hapa kwa ajili yako. Sasa mdogo wangu, hii ni watu wana roho mbaya kama nini. Sasa ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Sasa kelele nikaa paka kaona nyama.
Kama jini kama msukule vile. He. Yaani sijui marehemu wewe umetoka kufufuka. He.
Afu ya mtoto wewe.
Yaani michezo hiyo ya 32. Si 45 minuno tu. Sasa tuchekeshi na wote.
Sasa unamaanisha nini?
Maanisha nini? Utajua tu mbele ya safari. Yaani utajua alokuwekea upupu na ulojipaka hapo usoni midaa yako. Ninakwambia ninaombea, lakini umbea wangu mimi kwa hiyo dawa yako ya upupu noma makubwa.
Hem, niambie kwanza, kuna kitu unakijua?
Nakijua kitu gani? Sikijua kitu chochote, mtoto wa watu. Ndio wangu unafunga.
Unajua bana, niambie kama kuna siri unaijua.
Sijui siri yoyote. Mdomo wangu sikita kuongea, maana mimi hapa, mimi na Kendi tumegombana ile siku mpaka kaanza kunipiga, mimi nimenyamaza zangu kimya. Wewe nao nataka unipige, sitaki.
Mimi hata sikupigi.
Mimi naondoka.
Bwana njoo, wewe hutaki zawadi kwani?
Ah, mimi sitaki zawadi.
Pia. Pia.
Nini jamani?
Ulivyopaka madudu yako unadhani sitokufahamu?
Ah, ndio ushanifahamu, unasemaje?
Sina shida nyingine yoyote kwako pia zaidi ya kudai damu yangu.
Sikia nikwambie. Kama damu yako, watoto wako walishakufa kitambo tu. Umenielewa eh?
What?
Wewe sina damu yako. Kaa mbali na mimi. Kuna lingine?
Ina maana walikuwa ni mapacha?
Hilo jibu uliza swali. Walikuwa mapacha hao wawili, lakini washakufa.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele.
Una lengine? Sasa kama una lengine uachike kunizoea zoea. Chefu.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele
Sio kweli.
pale mambo yanapoonekana
Na kama wamefariki basi tapaswa nione hata kaburi lao au makaburi yao.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana yaendi. Ni ajabu sana